Mungu anapenda kusema nasi tena siku ya leo kupitia neno lake, na somo ambalo Mungu anapenda niweze kukushirikisha linasema uhakika wa ulinzi wa Mungu kwa mcha Mungu. Uhakika wa ulinzi wa Mungu kwa mcha Mungu. Na tutakuwa na maandiko yatakayotuongoza kutoka kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 10, lakini pia kitabu cha Zaburi sura ya 121 mstari ule wa 7 na wa 8. Na nitaanza kusoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 10. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, Je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Zaburi 121 mstari wa 7 na wa 8. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Na watu wote tuseme amen. Tunaweza kukaa. Uhakika wa ulinzi wa Mungu kwa mcha Mungu. Na mcha Mungu anapokuwa mmoja, lakini wanapoongezeka inakuwa ni uhakika wa ulinzi wa Mungu kwa wacha Mungu. Na maandiko ambayo tumeyasoma yanaonyesha jinsi Mungu anavyotujali au jinsi Mungu anavyomjali mcha Mungu au wacha Mungu wake. Na kwa sababu anatujali, tunaona maandiko hayo kwenye kitabu cha Zaburi yanayotuhakikishia kwa kusema Mungu atatulinda na mabaya yote. Mungu atakulinda nafsi yako, na Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Na ukienda kwenye kitabu cha Ayubu tumesoma pia baada ya Mungu kukutana na Shetani na kumuuliza ametoka wapi, Na shetani akamjibu kwamba alikuwa akizunguka huku na huku huko duniani, kama neno la Mungu pia linavyosema, shetani ni kama simba angurumaye, huzunguka zunguka huku na huku akitafuta mtu ammeze. Na tunaona Mungu akijivunia mtumishi wake Ayubu, akimwambia shetani, katika mizunguko yako nina mtu wa kujivunia. Je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anajibu, nimemwona, lakini sikuweza kufanikiwa kummeza. Na anatoa sababu yake, anamwambia Mungu ni kwa sababu ya ulinzi ambao umemwekea, ulinzi ambao umemzingira nao, umemzingira yeye na kila kitu alichonacho, na hata kazi ya mikono yake umeibariki. Na hapo hapo shetani anatumia nafasi aliyoipata ya kuzungumza na Mungu, ya kumwomba sasa Mungu aweze kuondoa ule ulinzi, kwa sababu shetani yeye ni mshtaki, anamshtakia Ayubu ya kwamba ule uchaji wake, kule kumcha Mungu kwake ni kwa sababu tu ya zile baraka ambazo Mungu amempatia na ule ulinzi ambao Mungu amemwekea. Na Mungu anajua ya kwamba shetani ni muongo na yeye ni baba wa uongo. Na shetani anapomwomba Mungu ya kwamba aweze kuruhusiwa, ulinzi uweze kuondolewa kwa Ayubu, Mungu kwa sababu anamwamini mtumishi wake Ayubu na anajua hayo yote mashtaka ni uongo tu wa shetani, anamruhusu shetani aende kumjaribu Ayubu. Na tunaona aliruhusiwa, lakini aliwekewa mipaka. Akaenda akapiga mali zake zote, kaua watoto na watumishi wake. Lakini maandiko yanasema pamoja na hayo yote bado Mungu aliendelea kumwabudu, bado Ayubu aliendelea kumwabudu Mungu na kumtukuza. Na maandiko yanasema ya kwamba hata katika mawazo yake Ayubu hakukuonekana wazo baya kumwazia Mungu kwa upumbavu. Haleluya. Hiyo inathibitisha kwamba ulinzi wa Mungu ni wa ajabu sana, na shetani hawezi kufanya jambo lolote, kwa sababu hata yeye shetani tumeona akikiri ya kwamba ule ulinzi ambao Mungu alimwekea Ayubu asingeweza kupenya kwa namna yoyote, mpaka pale ambapo Mungu aliruhusu. Na hapo tunajifunza kwamba jambo lolote linaloweza kumpata mcha Mungu, jambo lolote baya ambalo linaweza likampata mcha Mungu au wacha Mungu, ni mpaka pale Mungu anapokuwa ameruhusu. Na Mungu anaporuhusu jambo huwa anakuwa na sababu zake za kimungu za kumwinua yule mtu, kama ilivyokuwa kwa Ayubu. Tunaona baada ya yale majaribu, Ayubu Yale majaribu hayakuweza kumwangamiza Ayubu. Mungu akaugeuza uteka wa Ayubu, yale aliyoyapoteza akamrudishia mara mbili. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kulingana na maandiko hayo yanatuthibitishia ya kwamba ulinzi wa Mungu kwa mcha Mungu ni wa hakika. Haleluya. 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 Ndiyo maana mtunga Zaburi anasema Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Ukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari ule wa kwanza na ule wa 8 na wa 9 tunasoma hivi: Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Mstari wa 8 na wa 9, na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wao ulivyokuwa dhahiri. Hawa Yane na Yambre, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 7 mstari wa 11 mpaka 13, ndio hawa ambao baada ya Musa na Haruni kutenda miujiza, na wao walikuja na miujiza inayotokana na nguvu za giza, miujiza ya kishetani, na wao wakatupa fimbo zao zikabadilika kuwa nyoka. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na kwenye Timotheo tumeona ya kwamba Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo kuhusiana na siku za mwisho, anasema zitakuwa ni siku za hatari. Siku za hatari. Siku za hatari ambazo wacha Mungu watahitaji ulinzi wa Mungu kwa kiwango cha juu kabisa, kama vile ulinzi wa Mungu kwa Ayubu. Shetani mwenyewe akikiri ya kwamba Ayubu alizingirwa na ulinzi huu. Tunaishi nyakati za hatari, nyakati za mwisho, kwa sababu kama Biblia inavyosema, mateso ya wenye haki ni mengi. Mateso ya wacha Mungu ni mengi. Lakini maandiko yanasema, lakini Bwana huwaponya na hayo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tunapata au tunaona hatari iliyomkabili nabii Eliya baada tu ya kutoka kuwaua wale manabii wa Baali. Tunaona Eliya aliweza kukabiliwa na vitisho kutoka kwa Yezebeli. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Kwa hiyo tunaona tangu zamani wacha Mungu walikuwa wanakabiliwa na vitisho. Na hapa tunaona Eliya akikutana na hatari hiyo ya vitisho vinavyotaka roho yake kutoka kwa Yezebeli. Lakini tunapomwangalia pia nabii Elisha, naye pia alikabiliwa na hatari ya kuzingirwa na majeshi ya Washami. Kwenye Wafalme wa Pili 6:14 mpaka 16. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Jina la Bwana libarikiwe. Tayari tumeona Eliya na Elisha katika maisha yao, kuna wakati walikabiliana na hatari, hatari ambazo au hatari ambayo ilikuwa inatishia kuhusiana na maisha yao.
Na pamoja na hizo hatari, jambo tunaloliona ni kwamba katika hatari hizo zote bado Mungu aliwaokoa. Bado ulinzi wa Mungu uliwasaidia. Yesu alipozaliwa pia tunaona alikabiliwa na hatari kutoka kwa Mfalme Herode aliyejaribu kumwangamiza. Kwenye ile Mathayo 2:13-15 unaweza kuona hatari hiyo. Lakini pamoja na hiyo hatari, tunaona ulinzi wa Mungu ulikuwepo. Na hapo tunajifunza ya kwamba ulinzi wa Mungu pia unaweza ukakuongoza kufanya jambo fulani. Haleluya. Sio kila wakati utabaki kwenye eneo lile ukiamini ya kwamba Mungu atakutetea, ukiamini Mungu atakupigania. Kama ambavyo tumeona kwa Nabii Eliya siku tu chache zilizopita, mahali pale pale ambapo anatishwa na Yezebeli, Mungu alikuwa upande wake kwa namna ya kushangaza, akamjulisha Mungu aliye hai. Na ndio maana mpaka sasa kuna wimbo ambao watu wanaimba, na ijulikane ya kuwa Mungu wa Eliya upo, na ijulikane kuwa upo Mungu wa Eliya. Lakini tunaona safari Eliya hakubaki, ilibidi aondoke. Kwa hiyo ulinzi wa Mungu pia, wakati mwingine Mungu anatulinda kwa kutupatia maelekezo, na tunapofuata yale maelekezo ndipo tunapoweza kuepuka hatari mbalimbali, hatari mbaya zinazowakabili wacha Mungu katika siku za mwisho. Na ndio maana maandiko yanasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Kwenye Mathayo hii sura ile ya pili mstari ule wa 13, mstari wa 13 mpaka 15 tunasoma hivi: Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Hapa tunaona hatari ya Yesu kuangamizwa iliweza kutatuliwa, au ulinzi wa Mungu uliweza kuonekana tu kwa kutii.
Yusufu na Mariamu walipotii yale maelekezo. Na kwa sababu Mungu alikuwa anajua ya kwamba ili jaribu ni la muda tu mfupi, huyu Herode na yeye ana mwisho wake. Na tunaona Mungu alipoona ya kwamba Herode amekufa, akampa maelekezo tena ya kurudi. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema, yalishaandikwa kwenye Agano la Kale kwamba kutoka Misri nalimuita mwanangu. Kwa hiyo hilo neno likatimia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Nimekupa hiyo mifano ya Eliya na Elisha na hata Yesu kulingana na hatari ambazo ziliwakabili. Na kama ambavyo tumesoma kwenye Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 1 ya kwamba siku za mwisho pia zitakuwa ni nyakati za hatari. Ukiendelea kusoma hapo, anataja tabia mbalimbali ambazo watu watakuwa nazo. Na kwa sababu ya hizo tabia, kama pia ukisoma kwenye Mathayo 24 anasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Baada ya upendo wa wengi kupoa, kupoa kwa upendo wa wengi kumezidisha hatari ya wacha Mungu, au kumezidisha hatari kwa wacha Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Wakati tulio nao, yale yanayoendelea katika ulimwengu na hata katika nchi yetu ya Tanzania, kipindi tulicho nacho ni kipindi ambacho wacha Mungu wanakabiliwa na vitisho kutoka kwa watawala, kama ilivyokuwa pia wakati ule wa nabii Eliya, wakati ule wa nabii Elisha, na wakati ule Yesu alipozaliwa, wakati wa mfalme Herode. Na vitisho hivi vinawalenga kwanza watumishi wa Mungu kama tulivyoona, lakini pia kuna wacha Mungu. Kuna watu ambao sio watumishi wa Mungu bali ni wacha Mungu. Kuna watu ambao hawajaokoka, hawajapokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini ni wacha Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ni wacha Mungu kwa namna gani? Kwa sababu wanapenda haki, wana hofu ya Mungu, na kwa sababu hiyo ya kupenda haki hawawezi kuvumilia mabaya yanapotendeka. Na kwa sababu hawawezi Kuvumilia maovu yanayotendeka au yanayoendelea, ni lazima wanakemea, ni lazima watoe maonyo, ni lazima wapige kelele. Ninapozungumzia wacha Mungu, mfano wake ni Kornelio. Kwenye Matendo sura ile ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea. Kornelio. Huyu Kornelio alikuwa hajaokoka, lakini alikuwa ni mcha Mungu. Alikuwa na hofu ya Mungu. Alikuwa anaamini ya kwamba Mungu yupo. Na kwa sababu alikuwa anaamini ya kwamba Mungu yupo, tunaona yale ambayo Kornelio alikuwa akiyafanya. Maandiko yanasema alikuwa akimwomba Mungu siku zote, lakini pia alikuwa mtoaji. Na Mungu kwa sababu anawatambua pia wacha Mungu walioko ulimwenguni. Mungu anawatambua watakatifu ambao tayari wamekwisha kuoshwa kwa damu ya Yesu. Anasema kwenye ile Zaburi ya 16 mstari wa 3, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao. Lakini Mungu anapopendezwa na watakatifu waliopo duniani, watu ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini pia anapendezwa na wacha Mungu, kama ilivyokuwa kwa Kornelio. Wacha Mungu pia wanakuwa na hatua kulingana na kile wanachokifanya kwa ajili ya Mungu. Ndio maana tunaona Mungu kwa kuthamini yale ambayo Kornelio alikuwa anayafanya, sadaka alizozitoa, maombi aliyokuwa anayaomba, maandiko yanasema akamtuma malaika, na malaika akamwambia ya kwamba kile alichokuwa anakifanya Mungu amekiona. Sadaka zake zimefika mbinguni, maombi yake yamefika mbinguni, na amepungukiwa tu na neno moja, kama vile Yesu alivyomwambia yule kijana tajiri ya kwamba umepungukiwa neno moja tu, kauze ulivyo navyo unifuate. Kwa hiyo hata Kornelio alikuwa amepungukiwa neno moja, kuongozwa tu sala ya toba, na baada ya hiyo toba aweze kujazwa Roho Mtakatifu, aweze kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu matendo hayawezi kumwokoa mtu. Ndio maana kwenye Wagalatia anasema si batili neema ya Mungu, ikiwa haki hupatikana kwa sheria, kwa matendo ya sheria, bali basi kwa sababu hiyo, kama ni hivyo, Yesu alikufa bure, kusingekuwa na sababu ya Yesu kuja afe msalabani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nafikiri hapo umeweza kuelewa ninapozungumzia wacha Mungu, sizungumzii tu watu waliookoka, lakini nazungumzia zaidi kwamba kuna watu wengine pia. Ndio maana Yesu akasema kuna kondoo wengine walio nje ya zizi ninaopaswa kuwaleta pia, na nikishawaleta kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na hawa wote watumishi wa Mungu, watakatifu wa Mungu na wacha Mungu ambao ni wapenda haki, katika siku tulizo nazo, kama ilivyokuwa wakati ule wa Yesu, Yesu hakuwa na uhakika wa maisha yake kuendelea, ndio maana akakimbizwa Misri. Lakini kama ilivyokuwa kwa Eliya pia, baada ya kukabiliwa na vile vitisho vya Yezebeli, hakuwa na uhakika na maisha yake, akakimbia. Na hayo yote yaliyowapata, waliweza kuwa salama kutokana na ulinzi wa uhakika wa Mungu kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na ulinzi kwa wacha Mungu, kwa watumishi wa Mungu, kwa watakatifu wa Mungu, huu ulinzi wa Mungu kama ambavyo tumesoma kwenye Ayubu, shetani mwenyewe anakiri ya kwamba huu ulinzi ni wa kiwango cha juu kabisa. Aina hii ya ulinzi ni aina ambayo ulinzi wa wacha Mungu huwezi kuupata popote duniani. Hata ulinzi ambao wafalme wa dunia hii, watawala wa dunia hii wanaupata, hauwezi kulingana na ulinzi wa Mungu kwa wacha Mungu wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha Mungu wanalindwa kuliko watawala na wafalme wa dunia hii. Na ndio maana ukisoma kwenye Zaburi ya 127 mstari wa kwanza kipengele B anasema, Bwana asipo ulinda mji, hata wale wanaoulinda wanakesha bure. Hiyo inaonyesha kwamba ulinzi wa Mungu ni wa kipekee na ni wa ajabu. Na kama ambavyo tumeona pia baada ya Elisha kuzingirwa na yale majeshi ya Washami, wakati mtumishi wake ametoka nje na kurudi haraka na kuogopa vile walivyokuwa wamezingirwa na majeshi ya Washami, lakini Elisha anamwambia tuna uhakika wa ulinzi wa Mungu. Ulinzi wa Mungu ni wa uhakika. Kama neno lake linavyosema, Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana atakulinda uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Hilo neno ni kweli. Na kama uamini, maandiko yanasema Elisha alichokifanya, akamwomba Mungu afumbue macho ya mtumishi wake. Na macho ya mtumishi wake yalipofumbuliwa, maandiko yanasema akaona magari ya moto yakiwa yamewazingira.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Elisha anamwambia mtumishi wake, usiogope. Usiogope kwa kuwa ulinzi wa Mungu kwetu ni mkubwa na ni wa kipekee na haufananishwi na kitu chochote. Na unaona kilichotokea, kile ambacho Elisha aliwafanyia wale waliokuwa wamemzingira. Walipigwa upofu wote. Hapo akamwambia, twendeni niwapeleke mahali mnapomtafuta huyo Elisha. Mahali ambapo walijikuta tayari wamepelekwa kwenye eneo la adui. Walipofumbuliwa macho wakajikuta tayari wao ndio wamezingirwa. Mfalme anataka kuwaua na ambao unawaua wa nini? Watu ambao tayari wametiwa mikononi mwako unawaua kwa sababu gani? Mungu tu alitaka kuwaonyesha kwamba ulinzi wake ni wa ajabu. Na ukimwelewa Mungu hutaogopa vitisho. Ukielewa ulinzi wa Mungu ulivyo wa ajabu, hutaogopa vitisho vya namna yoyote ile. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Hapo tumeona ya kwamba Mungu anao wajibu wa kuwalinda wacha Mungu wake, na ufanye hivyo. Mungu ni mwaminifu kwa neno lake, kama ambavyo amesema ya kwamba yeye atakulinda, atakulinda utokapo na uingiapo. Ndivyo anavyofanya. Lakini pia kuna wajibu wa mcha Mungu, kama ambavyo tumeona mcha Mungu pia au wacha Mungu ambao tumewasoma, ambao Mungu aliwalinda na wao pia waliweza kusimama katika nafasi zao, yani walitimiza wajibu wao. Tumeona habari za Ayubu, tunaona hata shetani anakiri baada ya yale majaribu, anakiri ya kwamba baada ya kushindwa, anakiri ya kwamba Ayubu alistahili ule ulinzi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo wajibu wa mcha Mungu, na yeye pia anatakiwa kusimama kama mlinzi. Haleluya. Haleluya. Na yeye pia ana wajibu wa kusimama kama mlinzi. Kisoma kwenye kitabu cha Nabii Ezekieli, Nabii Ezekieli sura ile ya 33 mstari wa 6. Ezekieli 33 mstari ule wa 6. Tunapata wajibu wa mcha Mungu. Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama apigi tarumbeta, wala watu hawakuonywa, Na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tunaona wajibu wa mlinzi, jinsi mlinzi anavyopaswa kufanya. Kwenye kitabu cha Isaya pia sura 21 mstari wa 6 tunasoma hivi: maana Bwana ameniambia hivi, enenda weka mlinzi aonayo na ayatangaze. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwenye hii Isaya 58, Isaya 58, Isaya 58 mstari ule wa kwanza tunasoma hivi: piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kwa hiyo hapo tunaona wajibu wa mcha Mungu, na yeye pia ni mlinzi. Ndio maana ukisoma kule kwa Ayubu, Ayubu alikuwa mlinzi hata wa familia zake, hata watoto wake, kwa kuwaombea. Alifanya kazi ya kuwaombea na alikuwa anawatolea pia sadaka. Maandiko yanasema alikuwa anafanya hivyo ili kama yamkini wametenda kosa lolote, Mungu awarehemu. Mungu atusaidie sana. Hapo unaona jinsi mcha Mungu anavyoweza pia kusimama kama mlinzi. Tunaona Eliya naye alisimama kama mlinzi. Alipoona wakati ule watu wanaabudu Baali, akaingiwa na wivu wa Mungu, akaomba, akafanya maamuzi magumu,